Ibrahimu na Sara. Kwa upendo, Ibrahimu aliweka mikono yake kwa mabega ya Sara na kusema, "Usihuzunike mke wangu. Mungu atatimiza ahadi yake na atatupa mtoto." Sara akatazama Ibrahimu na kunong'ona, "Nilitamani sana kuwa na mtoto wangu mwenyewe, lakini sasa nimezeeka sana. Nataka mtoto pia," Ibrahimu akajibu. "Mungu alisema atatupa mtoto wa kiume, lakini tumezeeka sana," Sara akajibu. Ibrahimu akamfariji mkewe na kumtia moyo aendelee kumtumainia Mungu. Miaka kadhaa ilipita bila ya Ibrahimu na Sara kupata mtoto, lakini hawakupoteza tumaini kwa kuwa siku moja watabarikiwa na mtoto. Siku moja Ibrahimu aliwaona wanaume watatu walikuwa wamesimama karibu na hema lake. "Njoo mkapumzike kidogo," akawaita. "Pumzikeni kwenye kivuli cha mti huu, nitawaletea chakula." Wanaume hao walitabasamu. "Asante sana," walisema. Ibrahimu alikimbia haraka ndani ya hema lake. "Sara," alisema, "tuna wageni. Tafadhali oka mikate." Watumishi walimsaidia Sara kuandaa chakula. Baada ya masaa machache chakula kilikuwa tayari. Ibrahimu akakipeleka kwa wageni. "Yuko wapi mkeo?" mtu mmoja kauliza. "Yuko hemani," Ibrahimu akasema. Mtu yule akasema, "Nitarudi kukuona mwaka ujao, na nitakaporudi mkeo Sara atakuwa na mtoto wake wa kiume." Sara akasikia yule mtu akacheka na maneno yale aliyosema yule mtu. Alihisi amezeeka sana kuwa na mtoto. Na ni kwa nini anacheka, yule mtu kauliza. Anafikiri amezeeka sana. Lakini ule mtu akasema, "Je, kuna jambo lolote ngumu kwa Bwana?" Ndiposa Ibrahimu akagundua kwamba yule mtu ndiye Bwana. Kulingana na mpango wa Mungu, Ibrahimu na Sara walipata mtoto wa kiume. Walimuita Isaka. Jina lake linamaanisha anacheka. Sara na Abrahamu walimpenda Isaka.